Baada ya kufungiwa msanii Zuchu na kutakiwa kuomba radhi kwa wadau na wapenzi wa mziki wa Bongo Flava kwa upande wa Zanzibar, msanii Zuchu kupitia ukurasa wa WCB ameweza kuomba msamaha huo. Zuchu ameweza kuandika kichwa kinachosomeka hivi: kuomba radhi kwa wapenzi wetu wa sanaa. Napenda kutumia fursa hii kuomba radhi kutokana na maneno niliyoyatumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Beach Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa maneno yameleta sitofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana halisi kwa jamii na mashabiki zangu kiujumla. Nia yangu ilikuwa ni kuleta burudani njema na furaha kwa mashabiki wangu wote, si lengo langu kupotosha, kumomonyoa maadili na kuleta taharuki kwa yeyote. Ninachukua ahadi leo kufanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama hayo hayatokei tena kwenye matamasha yajayo. Nawaomba radhi tena kwa jamii na Baraza la Sanaa BASATA ambalo ndio walezi wangu. Chini akaandika Zula Othmani Sudi Zuchu mwanamuziki Wasafi Limited. Hii imekuja baada ya mwanadada Zuchu kufungiwa na Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar, ambapo limemfungia msanii huyo kutoendesha na shughuli zozote visiwani Zanzibar, lakini pamoja na kupiga marufuku redio na televisheni za Zanzibar kupiga nyimbo zake kwa miezi 6. Hii ilielezwa kwamba ilitokana Februari 24 Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Party inadaiwa aliimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonesha ishara ambazo ni kinyume na maadili kwa Zanzibar. Hivyo baraza likamtaka kupitia katibu mtendaji wa baraza Omar Abdalla Adam akasema kwamba Zuchu anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa baraza na aandike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Iwapo hatafanya hivyo, zuio lake litaendelea kwa muda usiojulikana. Hayo aliweza kuzungumza katibu wa Baraza la Sanaa kwa upande wa Zanzibar baada ya kumfungia mwanadada Zuchu, ambapo Zuchu ameweza kuomba radhi, lakini kitu ambacho kiko sawa kwa Zuchu, ameomba radhi kwa Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA badala ya Baraza la Sanaa kwa upande wa kule Zanzibar ambako amefungiwa na ndiko ambako alitamka hayo maneno ambayo yapo kinyume na maadili kwa kule Zanzibar. Zuchu ameweza kufungiwa kwa muda wa miezi 6 kutokujihusisha na sanaa wala shughuli yoyote inayohusiana na sanaa kwa kule Zanzibar hadi hapo atakapotimiza hayo na vigezo hivyo ambavyo amepewa ili aweze kuvikamilisha, ni pamoja na kuomba radhi, lakini na kulipa hiyo shilingi milioni 1.